Today.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amekutana na kufanya majadiliano ya kuimarisha mahusiano baina ya mataifa hayo na rais wa Botswana Duma Gideon Boko jijini Gaborone. Akimwakilisha Rais William Ruto, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki alisema kwamba Kenya inaichukulia Botswana kwa mshirika katika maendeleo ya kiuchumi ya bara, amani na usalama, ushauri wa mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo, elimu na sekta ya utalii, afya, vile vile nishati mbadala. Nchi hizi mbili zimebadilishana uzoefu katika siasa, demokrasia, maendeleo, biashara ambazo zilianza wakati wa kupigania uhuru. Naibu wa rais pia aliwasilisha kwa Rais Duma Boko ombi la Kenya la kuunga mkono kugombea kwa Mheshimiwa Raila Odinga.
In the shortest possible time, so that we don't just operate at the level of rhetoric.
Even as we look at complex security threats like terrorism and organized crime, climate change is no longer in the view of President Ruto. It's no longer a food security, agriculture, a humanitarian matter. It's a national security, international security problem which can pose even existential threats. We could just have our countries completely disrupted.